Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli kwa kweli kwa jinsi ya utendaji mzuri wa kazi ambako umeonekana katika nchi yetu, na mara nyingi maeneo mengi hasa vijijini na katika maeneo haya ya ardhi amekuwa mtetezi wa wanyonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia, Mheshimiwa Spika, ukiangalia ameunda wizara chache na kuzituma zikaangalia kero hii ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ajili hii. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa Ardhi kwa kweli kwa jinsi ambavyo wametutendea haki sisi wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini. Tulikuwa na shida ya migogoro mingi ya ardhi katika mkoa wa Manyara. Ukiangalia historia, jimbo la Mbulu na wilaya ya Mbulu ilikuwa na migogoro mingi sana ya ardhi, lakini walituzindulia baraza la ardhi pale Dongobesh na imekuwa ikioperate na kuondoa migogoro mingi sana ambayo ilikuwepo katika eneo la jimbo langu. Kwa hiyo kwa hatua hii namshukuru sana Mheshimiwa Waziri na nimwombee kwa Mungu aendelee zaidi, na naibu wake pia na katibu mkuu nimpongeze pia, maana sijawahi kumpongeza, ameteuliwa juzi kwa katibu mkuu wa wizara hii ya ardhi. Mungu akubariki sana dada yangu Mary, uendelee kulinda ardhi ya wananchi wanyonge ili wanyonge hawa wapate haki katika Tanzania. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Spika, nimesoma na nimeona jinsi ambavyo waziri na leo ametangaza kwa GN namba 308 ya mwaka 2020 kuwa baraza haya au mabaraza haya ya wilaya na haya ya kata yanaenda kuondoshwa sasa na kupelekwa kusimamiwa chini ya mahakama. Mheshimiwa Spika, sina shida na hilo, lakini naona ziko changamoto chache ambazo kwanza zinaonekana kabisa katika muundo wa mabaraza haya, na kwa sababu mnapeleka mabaraza haya chini ya mahakama, niombe pia basi waziri aangalie na serikali kwa jumla iangalie. Yako maswali mawili nimekuwa nikijiuliza. Swali la mwanzo, kwa nini mabaraza haya mwanzoni yalianzishwa yakapelekwa chini ya Wizara ya Ardhi na sasa tunapeleka chini ya mahakama? Serikali ikiweza kujibu maswali haya vizuri na kuturidhisha vizuri, ndio ione namna gani sasa ya kusaidia wananchi wanyonge, kwa sababu kwa baraza ambalo sasa tumeshapata ina mwaka mmoja tu. Sikatai yapelekwe katika maeneo haya, lakini naomba zile changamoto ambazo zinaikumba eneo hili la baraza hizi iweze kutatuliwa vizuri na serikali. Kwa mfano, wananchi wanyonge sana ndio wenye maeneo haya na ndio ambao wanadhulumiwa maeneo au ardhi zao. Kwa maana hii basi, ukiangalia hata hukumu zenyewe zinavyotolewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hasa tuombe, na mimi nishauri serikali iangalie namna rahisi sana ya kuwasaidia wananchi wetu wanyonge ambao watasaidika ili wapate hukumu wanayoielewa. Kwa mfano, ukiangalia nchi za wenzetu katika sheria nyingi, kwa mfano Norway, sheria zao nyingi ziko kwa lugha ya kwao Kinorwegian. Na mimi na declare hapa, kwa nini sisi kama Watanzania tusirahisishe ile hukumu inayotolewa katika mahakama zetu? Najua itapelekwa kwenye mfumo wa mahakama, hasa kwenye mahakama ya mwanzo. Kwa nini basi tusibadilishe zile sheria tukawaundia sheria mpya ya kuwasaidia wale majaji au mahakimu waweze kutoa sheria hukumu kwa lugha ya Kiswahili ili watu wetu wakaweza kuelewa? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia saa hizi hali halisi inaonyesha kwamba hukumu anapopewa mlalamikaji au mlalamikiwa anahitaji kwenda kumtafuta mwanasheria ambaye atamtafsiria hiyo hukumu ndio aje kukata rufaa. Na kwa kufanya namna hii inaongeza usumbufu kwa mwananchi, lakini sio hilo tu, inamfanya mwananchi yule awe watatu, manake anakuwa anatafsiriwa hiyo hukumu, lakini pia anatafuta fedha za kumtafuta wakili, na wakili wenyewe katika maeneo vijijini hawapo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiweka sheria hii kwa lugha ya Kiswahili na ikatafsiriwa vizuri kwa Kiswahili, ni rahisi kwa mwananchi wa kijijini akaweza kujitetea mbele ya mahakama na kulinda haki yake mbele ya mahakama na ushahidi ukawepo mbele ya mahakama. Kwa kuwa sasa nimesoma vizuri hotuba ya Mheshimiwa Waziri na tangazo hili la Government Notes ya 2020 ya namba 308, basi niombe pia, pamoja na kwamba mnapeleka huko, basi mukaende kuhakikisha na muunde taratibu ili basi mnapopeleka mambo mabaraza haya mahakamani kule pawepo na namna nzuri hasa ya usafiri. Kwa mfano basi wanapofanya hukumu za ardhi waende site wakaangalie, je, hiki wanachokihukumu ndio kile? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja naona muda, Mheshimiwa Spika, naona muda umeenda sana, lakini ushauri mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri sasa kwenye bajeti ijayo serikali ione itafute fedha ya kupima nchi nzima, ili mnapopima nchi hii basi mkipata fedha mtakuwa mmejua eneo la nchi, na mkipata fedha ya kupima nchi hii migogoro ya ardhi itapungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kengele imeshalia, lakini niombe serikali katika bajeti hii, maana mimi ni mjumbe wa wizara hii, basi tuone kwamba miradi yote iliyopewa pesa, iliyoombewa pesa, Wizara ya Fedha ione namna gani ya kusaidia kupata pesa katika wizara hii ili miradi ya wizara ikaweza kutimizwa kwa haraka. Kwa mfano tumekwenda kutembelea sisi kama kamati, tumefika kwenye mikoa ya Tabora, tumekwenda maeneo ya Mwanza, kuna miradi ambayo bado haijakamilika, na yote hii haijakamilika kwa sababu tu ya fedha kutopatikana. Kwa hiyo niombe Wizara ya Fedha ione namna gani ya kupeleka fedha kwa wakati. Mheshimiwa Lukuvi hana namna yote ya kufanya kazi kama hajapewa pesa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ziko halmashauri ambazo zimepewa mujibu wa kupima na kurasimisha ardhi. Sasa basi, changamoto ziko kwenye halmashauri yetu, tuna tatizo karibu halmashauri nchi nzima hatuna wataalamu wapima wa ardhi. Kwa hiyo basi serikali iangalie changamoto hiyo ikawasaidie kupeleka wapima katika wilaya zote. Lakini pili, serikali pia ione namna gani ya kuzisaidia halmashauri hizi, aidha kuzikopesha zinunue hivyo vifaa vya upimaji, ili basi ardhi ikapimwe na maeneo haya yote na itakuwa nafuu, ili wananchi wetu waweze kupata ardhi kwenye maeneo yetu. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine, lakini mpongeze Mheshimiwa Lukuvi, umeitendea haki wizara hii, umetembea na umekuja katika majimbo ya wabunge mbalimbali, lakini kubwa umeistabilize na umeweka migogoro, na hata kule watu wetu, wananchi wetu wanalia wakimfurahia rais kwa sababu ya kazi yako wewe unayofanya, wewe na naibu waziri. Niwapongeze sana na Mungu akubariki, na wananchi wa Isimani wakurudishe bunge lijalo, tukutane huku tukiitetea na kuwatetea wananchi wetu wengi ambao wananyanyaswa. Lakini pia nikushukuru kwa sababu umesimamia ardhi iliyo kule Mbulu inayoendelea kufanyiwa mambo na wale wapiga dili. Mungu akubariki. Asante sana Mheshimiwa Spika. Huu ndio mchango wangu, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba ni japo ameshakaa nitaka ninyooshe kidogo taarifa kwa Mheshimiwa Flatei ili pengine wengine wanifuatie vizuri.
Ndio. Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
GN iliyochapishwa namba 308 haihusiani na uvunjaji wa mabaraza ya ardhi. Mabaraza ya ardhi hayajavunjwa, na kama ikiamuriwa kufanya hivyo basi sheria itakuja bungeni, tutajadili. Kwa hiyo GN hii niliyotamka, nimeanzisha masjala ya kusajili hati miliki na miamala mingine kwenye mikoa, kwa sababu mwanzo tulikuwa kwenye mikoa kanda 8, sasa nimeestablish masjala 26. Kwa hiyo GN hii inahamisha tu mamlaka ya kanda 8 kwenda mikoa 26. Ni masijala ya hati, sio mabaraza ya ardhi. Nitaka tu muondoa wasiwasi Mheshimiwa Flatei.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nishautaja.